Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi almayamin. Amma ba'd, watukufu ndugu zangu, tumekutana tena katika muhadhara wetu wa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi ambalo Ramadhani imepata utukufu kupitia kumi hilo. Ramadhani imepata utukufu kupitia kumi la mwisho, kwa sababu kumi la mwisho ndilo lenye usiku wa cheo, usiku mtukufu kabisa unaitwa Lailatul Qadr, usiku ambao una mambo mengi sana makubwa, mambo ambayo ni bora, ibada yenye thamani kubwa sana, ibada yenye kuongezea miaka yako. Usiku mmoja. Mtihani tuliokuwa nao ni namna gani tutaipata Lailatul Qadr. Mtihani tuliokuwa nao ni namna gani tutaipata ile Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni lini? Haya yote haya unatakiwa mimi na wewe tuyatafakari. Huu usiku wa cheo unapatikana lini? Kwani haujaelezwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, hakuna muongozo wowote wa kuipata Lailatul Qadri? Mbona tumeichagua siku moja tu kama alivyosema Imamu, siku ya mwezi 27 ndio kila mwenye daku lake, mwenye mto, mwenye shuka, huyo msikitini. Sasa la kustaajabisha, unakwenda kuitafuta Lailatul Qadr, lakini unashuka, una maji, una mto. Yaani yaonyesha kwamba wewe unakwenda kulala. Zile nyenzo za kulalia unazo, shuka umechukua, mto unao ubavuni na maji. Kumbe ni usiku ambaye anatakiwa mtu asimame tu, au amekaa anasoma Qur'ani, amekaa anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa anafanya adhkari yoyote katika adhkari za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo tulipofahamu usiku wa Lailatul Qadri ni usiku ambaye umefichwa kama ilivyofichwa saatul ijaba katika siku ya Ijumaa. Ijumaa ina kitu inaitwa saatul ijaba, kitambo chenye kujibiwa maombi. Lakini hiyo siku ya Ijumaa, hicho kitambo chenye kujibiwa maombi ni wakati gani? Ni asubuhi, ni kwenye swala ya Ijumaa, ni alasiri ya Ijumaa, au ni muda gani? Au ni pale khatibu anapopanda katika mimbari kwa ajili ya hutuba ya Ijumaa, au ni pale imamu anapoelimia swala ya Ijumaa? Ni muda gani? Lakini unaambiwa katika siku ya Ijumaa kuna saatul ijaba, kuna kitambo hicho Allah anakubali maombi yote. Ni kitambo cha muda gani? Ni wakati gani katika siku ya Ijumaa? Na ndipo ilivyo Lailatul Qadri, imefichwa kwenye kumi la mwisho, haijulikani ni mwezi 21, ni mwezi 22, ni mwezi 23 au ni mwezi 29. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli yake aliposema imamu hapa, ilikuwa ikiingia kumi la mwisho, anasema katumia lugha shadda mizara, Alikuwa anajifunga sawasawa. Mifungo, kujifunga sawasawa, ina maana alikuwa kama vile ndio Ramadhani inaanza kwake, visimamo virefu, mambo ya kheri mengi anayafanya usiku wa kumi la mwisho lote, kuanzia mwezi 21 mpaka anakuja kuitafuta siku ya Idi, ndio Mtume anaacha jambo hili. Kumbe tunafundishwa kwamba Lailatul Qadri tuitafute katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa ni kumi lote, usiku wote wa mwisho, mwezi 21, 22, 23, japokuwa kuna ulama wamesema tutafute katika siku za witiri, ili kumi la mwisho tulitafutie katika witiri, ima 21, 23, 25, 27, 29. Usiku wa cheo ambao wenzetu Allah aliowapa taufiki wameanza kuitafuta Lailatul Qadri toka alivyoingia usiku wa 21, yani ile mwezi 20 mchana wake usiku wameanza kuitafuta. Wataendelea leo, wataendelea kesho mpaka mwisho wa mwezi 29. Kwa sababu gani? Ni usiku mtukufu sana, ni usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura kamili katika kuelezea Lailatul Qadr, sura nzima bwana. Ilikuwa Allah angeteremsha basi hata kipande cha aya au aya moja tu itatosha, lakini ni sura nzima inaueleza usiku mmoja, sura maarufu kabisa, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sura yote hii inaelezea utukufu wa siku moja, usiku mmoja. Kwa ni utukufu ambao ni usiku ambao una utukufu sana. Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha sura kamili kutokana na dalili za utukufu wa usiku wa cheo, akielezea ilivyokuwa Lailatul Qadri ina baraka mno, ilivyokuwa Lailatul Qadri ina mwanga na nuru sana, ilivyokuwa Lailatul Qadri ina bishara chungu mzima za mambo mazuri. Je, ni lini hasa Lailatul Qadr? Usiku ambao imeteremka Qur'an. Lailatul Qadri ni usiku ambao imeteremka Qur'an, kuteremka kwa ujumla wake kutoka huko ilipohifadhiwa kuletwa katika wingu wa dunia wa karibu, ili Jibrili akichota baadhi ya aya anaziteremsha kwa karibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia utukufu uliokuwa mkubwa huo, kwa sababu Qur'an imeshuka kidogo kidogo. Mbona tunaambiwa Qur'an imeshuka katika Lailatul Qadri? Imeshuka munajjama kwa jumla, kwa ujumla, kutoka huko ilipohifadhiwa mpaka katika wingu wa dunia imeshuka kwa ujumla. Kutoka katika wingu wa dunia kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikishushwa kidogo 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 kidogo, asema kwa kiasi cha matukio, kwa kiasi cha matukio. Ikitokea tukio hili Qur'ani inashuka, likitokea tukio nyingine Qur'ani inashuka mpaka ilivyokamilika. Kwa sababu gani? Ni ule uzito wa Qur'ani yenyewe, Qur'ani ambayo uzito wake, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali laraaitahu khashi'a mutasaddian min khashyati llah, lau hii Qur'ani taiteremsha kwa ujumla wake yote, kuiteremsha kwenye jabali, Yote pakeji yote ya Qur'ani yateremshiwa jabali. Jabali litaonekana lenye kunyenyekea, unyenyekevu wa hali ya juu. Jabali litapata na mtikisiko. Jabali wanasema litachanika chanika kwa hofu na ule uzito wa Qur'ani, kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameitengeneza Qur'ani. Qur'ani ambaye ina uzito kipimo hicho, ndio Qur'ani ambaye kwa Muislamu leo eti haina ajira. Nimsomeshe mwanangu Qur'ani, atapata wapi kazi? Atakuwa ombaomba kama maustazi wengine hapa. Atategemea dua, na baada ya dua na kusalisha ndio ataendesha maisha. Ndio fikra za Waislamu wengi kwamba Qur'ani haina ajira. Huyo usoma ustazi ustazi, utakuwa ustazi ustazi. Qur'ani au sio Qur'ani? Qur'ani itamkosesha mwanao ajira. Qur'ani itamuongoza mwanao, itampa heshima mwanao. Mwanao atakaa katika majumba ya kifalme, mwanao ataheshimiwa na wafalme kupitia hiyo Qur'ani ambayo mimi na wewe leo tunaelewa. Lakini Muislamu gani anafikira kwamba Qur'ani ina thamani? Atamsomesha mwanaye kwa hatua za awali, tena madrasa. Akishafika ni hatua za kwenda kidato cha kwanza cha pili katika shule, atamtoa. Ukimuuliza atachanganya, unajua huku shuleni sasa ameshapanda juu, atachanganya Qur'ani na masomo mengine. Kichwa kenyewe kimoja, shekhe bwana, ataingiza vitu vingapi? Lakini huyo huyo mtoto ambaye anakaa naye kwenye TV akaangalia filamu chungu mzima, hachanganyi. Hizo filamu anazijua zote na hachanganyi. Na wala hamwambii baba umetoka kalale, na utakaa naye minute na utaangalia TV pamoja naye, mtoi pale. Qur'ani haina thamani leo. Qur'ani ina thamani kwa mwanao duniani na akhera, itamjengea heshima duniani na itampa heshima ya milele. Hata kama atastaafu huo uimamu, sasa hivi haswalishi watu kakaa, lakini Qur'ani itaendelea kumpa heshima kwamba mwanachuoni yule, yule shekhe yule, mwalimu wa dini yule, mpaka kufa. Kwa hiyo Qur'ani yote iliteremshwa kwa ujumla wake katika usiku wa cheo, usiku wa cheo ambao mimi na wewe katika kumi hili tumeambiwa tuutafute katika kumi la mwisho. Huo usiku wa cheo ambao ni Lailatul Qadri, anasema pamepishanwa, kuna ikhtilafu juu ya wakati wake, hasa wakati wa Lailatul Qadri katika ile kumi la mwisho ni lini. Lakini kauli iliyokuwa sahihi ni ile ambaye juu ya kauli hiyo wameenda wanawachuoni wengi, wa huwa ma alayhi aktharu ulama annaha, kwa kwamba hiyo Lailatul Qadri mukhtasatun bil ashri al awakhir min Ramadan, imehusishwa hasa katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Lailatul Qadri imehusishwa katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kumi lote. Kwa hiyo kama ni kuitafuta basi tungelianza jana, usiku wa jana. Na si lazima uende msikitini, kama msikiti uko mbali basi tumia nyumba yako, tenga familia yako au sehemu yako ya msala. Bana, mimi najiwekea muda wangu, ukifika saa 7:30 saa 8 nipumzika kidogo, ni hapo mpaka kuche. Sasa nitaswali swala ndefu, Ima nitamsalia Mtume sana au nitasoma Qur'an, chochote nitakachokiweza katika kheri nitasimama nacho, niwe macho tu, isinikute na koroma. Ndio tafsiri yake. Yaani kama utaafikiana nao huu usiku, utaafikiana nao ukaupata, usikukute wewe umelala, ukukute katika ibada yoyote unayoiweza, ima kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kumtaja Allah kwa majina mbalimbali, au kusoma Qur'an na kheri yoyote unayoiweza, lakini itafute katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani kuanzia 21 mpaka 29. Kwa hiyo kama mtu ana nafasi na uwezo wa afya njema, hajachelewa. Aliukosa usiku wa jana, usiku wa leo. Kama atapata jamaa ndogo yapo msikiti wa karibu, aende hapo msikiti wa karibu, atapata kampani. Sababu nyumbani anaweza kaona uvivu, ameamka peke yake, watu wamelala na usiku ni mwingi, aende msikiti wa jirani kwa eneo lolote. Kila msikiti una taratibu zake. Iko misikiti mingi ambayo kumi la mwisho natumia mambo haya. Imamu anatoa utaratibu, watu wanakutana msikitini kuanzia saa 7:30 au saa 8, anatoa maelekezo ya kuswali zile swala za usiku. Kashiriki nao kuitafuta Lailatul Qadri. Baada ya hapo utakwenda nyumbani kupumzika na kuendelea madaku yako mpaka alfajiri, ukaswali jamaa yako alfajiri, ukapumzika kidogo, ukaenda kwenye kazi zako. Lakini Lailatul Qadri inatafutwa katika usiku wa mwisho, katika kumi la mwisho. Ima kuisubiria Lailatul Qadri katika mwezi 27 haijakatazwa. Ndio iko kauli hapa ya Ubay bin Ka'b, sema mwezi 27, ambaye inatumika katika majimbo na miji fil amsar. Amesema Ubay bin Ka'b inatumika hiyo kuitafuta Lailatul Qadri katika mwezi 27, na madhehebu mengi katika Khalafi na Salafi pia wanasema kauli hiyo kuitumia katika asari wal amsari, katika zama na miji. Je, ukiikosa mwezi 27 au umekwenda mwezi 27 msikitini au hapo nyumbani, lakini ulipokwenda umekwenda na mito na maji na shuka, umelala, ndio umeipata hiyo? Kwa hiyo kuitafuta Lailatul Qadri tuitafuteni katika kumi la mwisho, usiku wa kumi la mwisho wote. Tenga muda wako kuanzia saa 8, saa 7, uweze ushapumzika kidogo, anza kufanya ibada zako zozote. Umeikosa 21, waweza ipata 22. Umeikosa 22, waweza kuipata 25. Umeikosa 25, waweza kuipata 27. Kwa sababu wewe usiku wote ule wa mwisho wa kumi la mwisho, usiku wote unafanya ibada. Kwa ikidondoka katika usiku wowote utapata, kama ilivyokuwa ukiitafuta saa ijaba katika siku ya Ijumaa. Wewe siku ya Ijumaa ulikuwa uko makini, kila siku karibu na Mungu unafanya maombi yako. Ikianguka saa ijaba saa yoyote katika mchana wa Ijumaa au usiku wa Ijumaa utaipata, kwa sababu ulikuwa unashughulika kuitafuta saa ijaba, kitambo maalum cha kujibia. Je, ndivyo tulivyo sasa hivi? Kila Muislamu wa fikira zake, watoto wake watavaaje nguo zaidi, mkee atabadilisha gauni gani, juma gani. Mimi na wanangu bwana saba ndio mmoja aliyepata suruali, hao watatu bado nakwenda mbio bwana. Kuna kwenda mbio, kuna jambo la kheri zaidi ya hilo. Kuna jambo ambalo litakupa manufaa na wanao akhera na dunia. Jambo la Lailatul Qadr lina mambo chungu mzima ya kheri. Lailatul Qadri ni usiku mmoja ambao ni sawasawa na miezi 1000, si ndivyo Qur'ani inavyosema? Khairu min alfi shahr. Hiyo miezi 1000 ukihesabu hiyo ni sawasawa na miaka 83 na miezi 4. Miezi 1000 ya usiku mmoja, miezi 1000 ya usiku mmoja wa Lailatul Qadr, ukiipigia mahesabu kwa mchanganuo utapata miaka 83 na miezi 4. Kwa hiyo kama usiku ule utakupata wewe unasoma Qur'ani, umeichagua sura yako ni sura labda Suratul A'la, Sabbihisma rabbikal a'la, ndio ulikuwa ukiisoma. Lailatul Qadr ikakukuta wewe unasoma Sabbihisma rabbikal a'la, thawabu za kuisoma ile Sabbihisma rabbikal a'la unaandikiwa umeisoma miaka 83 na miezi 4. Kwa usiku huu ulikuwa unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swala moja, swala ile moja ya Mtume, bali utalipwa swala ya Mtume kwa thawabu zingine, unalipwa umemswalia Mtume miaka 83 na miezi 4, ambayo kwa umri wetu hatuwezi kufika ibada hiyo. Unapata ofa hiyo kwa siku moja. Kama ulikuwa unaswali rakaa mbili za sunna, ima tahajjudi, au ulikuwa unaswali swala ya witri, ama ulikuwa unaswali swala ya tasbihi, basi tasbihi hiyo umeiswali miaka 83 na miezi 4. Ndio faida ya Lailatul Qadr, ambayo kwa umri tuliokuwa nao hakuna ibada utakayoweza kuifanya kwa moja kwa moja usiponyoe miaka 83 na miezi 4. Hakuna ibada hii. Ima utakuwa umekatisha katisha, umeumwa, umesafiri, hakuna mtiririko. Hiyo ndio faida ya usiku mmoja wa cheo. Sasa ni ibada yoyote ile, ulikuwa unamswalia Mtume, ulikuwa unaswali swala yoyote ile ya sunna, ulikuwa unamtaja Allah kwa majina mbalimbali, unaandikiwa thawabu zake. Umefanya ibada kwa miaka 83 na miezi 4 kwa usiku mmoja wa Lailatul Qadr. Tumalize kuelezea usiku wa Lailatul Qadr kwa maneno ya mama yetu Bi Aisha radhiallahu anha. Ameipokea hadithi Bi Aisha qalat ya Rasulullah, amesema Bi Aisha kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha wafaitu Lailatul Qadr fabima ad'u. Bi Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, je, nikiuafiki huo usiku wa Lailatul Qadri niombe nini? Allah kajalia nimeupata sasa, kwa dalili ambazo kama atakapoeleza Mtume alama zake kidogo. Anamwambia Mtume, haya, nimeupata huo usiku, niombe nini? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, quli, sema wewe Bi Aisha, ukiupata huo usiku wa Lailatul Qadri, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Maneno ambayo jirani ambazo tunaziimba katika baadhi ya vipindi vya swala au tukiwa tunasubiria swala. Allahumma, e Mola wangu wa haki, innaka, hakika wewe Mungu, afuwun, ni mwingi wa kusamehe, wasamehe sana, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe. Kwa ujumla wake, kumbe kikubwa katika huo usiku Muislamu aombe msamaha kwa madhambi yake yote aliyoyafanya, anayoyajua na asiyoyajua.
Kama ataweza kutumia tamko hili ambaye Bi Aisha alitumia, atumie. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, katika usiku huo. Mbali na kupata zile thawabu za zile ibada ambazo umezifanya, Allah anakuangalia kuomba kwako msamaha. Tuna madhambi chungu mzima, tuna makosa mengi tunayafanya. Kwa nini basi tusiache usingizi kutafuta Lailatul Qadr tukaomba msamaha kwa hizi siku 10 tu? Umelala mwaka miezi 11, yaani tumekoroma miezi 11, basi hizi siku 10 tu. Mbona kwenye mambo mengine tunakaa, mipira ikichezwa usiku tunasubiri, kama kuna mapambano ya kupigana tunasubiri, kama kuna jambo la mtu safari anasubiri. Akiambiwa bwana wewe utasafiri, lakini tiketi yako inaonyesha kwamba uwe airport saa 8 za usiku, basi halali reporting time saa 8 usiku. Kwa hiyo naogopa nikilala nitapitiwa. Ila kwenye ibada ambayo ina manufaa na yeye hana habari. Kwa ndugu zangu, fursa ni hii katika kumi la mwisho, tuitumieni. Tuna makosa mengi, tuna dhambi nyingi, Allah atusamehe. Tuna kungwao nyingi, Allah atusamehe. Tutumieni kumi la mwisho, tuamkeni kidogo kufanya ibada. Ana uwezo wa kufanya ibada nyumbani, mtu afanye kwa usiku huo. Hana uwezo, basi aende msikiti wa jirani ambao una utaratibu, akashiriki na wenzake, akaitafuta Lailatul Qadr. Mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa juu ya alama za usiku huu. Alama, je, nitaijuaje kama ni Lailatul Qadr? Ina alama gani? Akaeleza Mtume akasema ni lailatu baljatun, usiku ambaye unaangaza, usiku ambaye hauna joto sana, usiku una nuru, unaangaza, una nuru, la haratu, hauna joto sana, wala baridatan, wala hauna baridi sana, wala sahabu, wala hauna mawingu. La haratu, hauna joto, hauna baridi, hauna mawingu. Sasa itakuwa kazi yangu kutafuta hizo alama, itakuwa kazi basi. Kwa hiyo umekaa nje, wewe angalia, kuna baridi leo, pana joto leo, pana mawingu. Wewe shughulika na ibada tu. Hizi alama amekupa kama ni tamaa tu fulani, ili na moyo wako upate kuafika. Kwa ilivyo leo mimi naona nimeipata, kwa sababu zile dalili na alama ambazo kazieleza Mtume nimezionaona. Kwa sababu mwanadamu asipopewa tamaa ya kitu, ana moyo wake unanyongeka kidogo. Kwa umepewa tamaa, lakini sio kwamba tamaa basi ushughulike nazo hizo, kwamba tumeambiwa usiku ambao hauna joto, ni wenye nuru, ni wenye kuzagaza, hauna joto, hauna baridi, hauna mawingu, usiku hauna mvua, wala matar, hauna mvua, wala rihu, wala hauna upepo. Haya ni usiku gani? Hauna joto, hauna baridi, hauna mvua, hauna mawingu, wala hauna upepo. Sinaeleweka? Hauna joto, hauna baridi. Wasema wala hazionekani nyota zake ni zenye kung'aa usiku huo. Na pakikucha asubuhi yake, jua lake likianza kuchomoza halichomi. Haya, kuna dalili hata moja inaweza tukaipata? Alama. Hauna baridi, hauna joto, hauna mawingu usiku huo, hauna mvua, hauna upepo, wala nyota zake haziangazi sana. Na pakichomoza alfajiri, Jua lake halichomi. Kwa kawaida ni dalili kapewa mwanadamu tamaa tu, ili moyo wake aone kwamba nimeipata bwana, zile alama zile ambazo zimeelezwa, wallahi nimeziona bwana, kumetulia. Lakini simeshaambiwa kwamba kutakuwa na upepo, hiyo sio alama hiyo. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kutumia haya masiku 10 kutafuta Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadr moja inakubebea miaka 83 na miezi 4 katika ibada, ibada ambazo tukizifanya katika masiku mengine na umri wetu huu hatufikii ibada hii. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyatumia haya masiku 10 kwa ajili ya Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ambayo ina thamani hivyo tulivyoieleza. Anasema ni kitu gani? Ni mwezi, ni nyota inayong'aa kwamba iashirie Lailatul Qadri? Yeye Mtume alivyoulizwa, Mtume alisema alama tu. Kwa Lailatul Qadri sio nyota. Tukisema Lailatul Qadri ni usiku wa manufaa, usiku unaitwa usiku wa cheo. Maana yake nini? Ni usiku wa kukupa wewe nafasi nyingi ya ibada, ndio maana yake. Sio tukisema Lailatul Qadri labda kwamba kuna kijinyota fulani kinaitwa Lailatul Qadri, hapana. Sio Lailatul Qadri labda kuna kitu fulani kinaitwa Lailatul, hapana, sio hivyo. Lailatul Qadri ni usiku wa cheo, maana yake ni usiku wenye manufaa na wewe kwa ajili ya ibada. Ndio maana kama kutokujua tumeambiwa tuutafute katika kumi la mwisho, kumi lote. Lakini Mtume kuonyesha tamaa akaonyesha baadhi ya alama ambazo nimezitaja mimi katika kumalizia muhadhara wangu. Nimetaja baadhi ya alama, tukasema alama hizo ni kwa kutia tamaa. Hata ukishazijua kwamba mimi nimeipata hii, ndio umenufaika na nini? Kwamba mimi nimeipata ile kadi, nimeipata, si nimeona bwana, leo kulikuwa kuna giza, leo kulikuwa kuna mwanga, hakukuwa na mvua, hakukuwa na upepo. Kaeleza Mtume zile alama za kuipata alama za Lailatul Qadri. Maana wewe Muislamu uwe una tamaa tu ya kuitafuta na kuona kwamba mimi nimeipata kwa alama hizi, kwa sababu mwanadamu ameumbiwa tamaa katika kupata jambo. Na ndio maana tumemweleza hapa kitu gani anapata katika ibada ya usiku mmoja. Anaambiwa anapata kafanya ibada miaka 83 na miezi 4. Mbona tumeambiwa kuna alama? Alama hizi ambazo kaleza Mtume upate tamaa tu kwamba nimeipata mimi kwa elimu. Lakini kwa hakika kwa alama hizi ndio zinaonyesha kwamba Lailatul Qadr iko hivi. Kwa hizi alama ambazo nimezitaja, usiku ambaye hauna baridi. Ni kwamba kama hauna baridi na maana yake una joto, sio? Tukisema si hauna baridi, taanza kusema usiku ambaye hauna joto, maana yake una nini? Una baridi. Akasema na hiyo baridi pia haipo, sio? Sasa una nini? Akasema ni usiku ambaye hauna mawingu, ni usiku ambaye hauna mvua. Kwa hiyo kaelezea zile alama kiasi kwamba wewe upate tamaa tu kwamba ukiwa hivi ndio hivi, ukiwa hivi ndio, lakini hakuna alama yoyote ya kujiuliza kwamba leo ni Lailatul Qadr kwa alama hizi ambazo ameeleza. Kwa sisi tafute tu kwa kusali na kufanya ibada zingine zilizokuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata usiku huo wote.
Naam, kuna swali kutoka pia mtu anapata zaidi na neno la mwongoza maiti na yeye kuuliza sana. Ikiwa mimi nimeswali tarawih rakaa zangu 20, kile kipindi cha tarawih kuanzia saa 2 mpaka saa 3:30, Mungu akaipitisha Lailatul Qadr kipindi kile, alafu na yule mwenzetu ambaye alilala akaamka saa 7 ya usiku naye akaswali. Je, hii iliyopita huku saa 2 itampitia yule yule wa saa 8 ya usiku au ikifika hii saa 2 ndio imetoka tena?
Inavyoonyesha ni usiku ambao ule muda wake, yani kila mmoja apate, sio kwamba aliyepata huku kule atakosa. Hapana, aliyepata huku atapata na aliyepata kule atapata.
Sababu Allah mwenyewe ana uwezo wa kuwapa binadamu wote sawa kwa kile ambacho anakitafuta. Sasa huyu kapataje na huyu kapataje? Hiyo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa mja yake vile anavyogawa mwenyewe.
Naam.
Nini? Alfajiri. Kwa nini mchana tunaswali kimya kimya na kwa nini mchana tunaswali, usiku tunaswali kwa sauti? Ni utaratibu wa hizi ibada, ni utaratibu tu. Hata siku moja Mtume, siku moja ilionekana kwenye swala la asiri, kama swala la asiri na dhuhuri, alisikika sauti yake inatoka kwenye hiyo swala ya siri. Na kusoma kwa sauti na kusoma bila sauti katika swala za sauti na sio kwa sauti ni jambo la kuipamba swala, sio kwamba ukiacha kusoma kwa sauti unapata dhambi au umeiharibu swala. Ni utaratibu, ni kwamba dhuhuri sauti zake ziko chini, sio kwamba hawasomi, watu wanasoma, lakini sauti si ya kupaza. Magharibi ni sauti ya kupaza. Kwa swala za usiku zimewekewa sauti ya kupaza, na swala za mchana zimewekewa sauti ya chini ambaye ya kawaida. Hikma moja. Hikma nyingine pia wanasema zile swala za usiku ni hikma kwamba hata waliokuwa karibu wasikie kwamba swala inaendelea kwa kile kisomo kinachosikika. Wale waliokuwa karibu. Zamani hakukuwa na hivi vipaza sauti, lakini wenzetu walijaliwa sauti, akiirimia kwa Allahu Akbar, akianza kusalisha, akiwa mtu nje hapo amsikia kwamba anasalisha. Kwa hikma nyingine ni kwamba tayari ibada ishaanza, ile kusikia. Hikma nyingine kwamba swala sasa hivi swala mchana kwa usiku watu ndio wanakafika sana, ile magharibi, isha na alfajiri. Sasa kwa wakati wa sasa ambaye tayari kuna vipaza sauti ni zaidi, ikiirimiwa tu Allahu Akbar, ile mic, ile speaker inaingia mpaka dirishani. Wewe tu wajifanya kwamba usikii, waendelea kuvuta shuka, lakini wajua kwamba sasa hivi watu wanaswali na tunasema kwamba naamka tu na imamu anatoa salamu, umesikiaje na niko
Naam. Swali hapa.
kwa salamu.
Swali langu linauliza, unajua hapa katika swali swala ile za usiku, ubora unakuwaje? Swali kwa jamaa msikitini au kuswali mwenyewe peke yako nyumbani? Na pia kama utaswali nyumbani, una uwezo ukaiamsha familia yako, ina maana kujumuisha mke wako na watoto wa kike mkaswali pamoja wote, inawezekana.
Mtume ndiye alikuwa akifanya kama alivyosema hadithi, alitanguliza imamu hadithi ile hadithi ya Shadda Mizar, mwanzo wake au mwisho wake, anasema kwanza alikuwa akiamsha familia yake. Inaonekana kwamba alikuwa akiswali nao, kwa inawezekana kwa mtu familia yake kuisalisha kaiongoza, kama na mwenyewe anaujua, ana ujuzi katika mambo ya ibada, anaelewa kwamba kuna swala gani inaendelea sasa hivi, ni bora ni swala gani, anaweza kuswali. Na jambo jingine, kama utaona ni bora kwenda msikitini kuifuata jamaa, itakuwa bora zaidi. Sasa pale nyumbani hujaiamsha familia yako, umesimama mwenyewe peke yako, lakini msikiti wa jirani kuna jamaa ya tahajjud, nenda kwenye ile jamaa ya tahajjud. Msikiti wa jirani kuna jamaa ya tasbih, nenda katika ile jamaa ya tasbih. Msikiti wa jirani kuna jamaa ya witri, nenda kaifuata ile jamaa ya witri. Kwa sababu hata hizi swala za sunna pia kusaliwa jamaa, kama mtapatana, basi kama mko nyumbani mko 10, 6, 8, mweza mkaswali jamaa yenu ya witri, jamaa yenu ya tasbih, lakini jamaa hiyo haitakuwa bora kushinda ile jamaa ya msikiti. Inabebwa na ubora wa msikiti, inabebwa na mambo mengi ambayo yanapatikana msikitini. Kwa kama una nafasi ya kwenda msikitini, msikiti kwa karibu, mazingira yanaruhusu, kwenda msikitini, kwa sababu ni usiku, uangalie na usalama wako pia unahitajika. Amani yako na mali yako na familia yako Allah anaihitaji. Usije ukajitia kwenda msikitini mtaa wenyewe haueleweki.
Swali la mwisho unajua. Mfano.
Naam. Wa alaikum salaam.
Swali langu ni moja.
Umeamka usiku, lakini kwa bahati nzuri au mbaya umelala na mkeo. Baada ya kulala na mkeo hujaoga vizuri, na pengine wewe mwenyewe ukajiona umeoga vizuri, lakini wakati huo huo pale kwenye kitanda nguo chako ambacho utakwenda msikitini umekiacha kwako. Je, swala hiyo itakuwa imekubalika ama vipi?
Sasa sijaelewa sehemu moja, hujaoga vizuri kwa maana lile janaba haijaondoka,
Lakini huna uhakika, umeenda huna uhakika kama limetoka, ila wewe umeenda kuoga chapu chapu tu mradi uwahi swala za usiku,
una kwa unayo asilimia kwamba umeswali na janaba.
huna asilimia.
Simesema huna uhakika kwamba janaba limetoka kwa kuoga haraka haraka. Ima utakuwa na mambo mawili katika moja katika mawili, ima una uhakika umeoga vizuri au huna uhakika hujaoga vizuri. Moja utakuwa nalo. Sasa lipi ambaye limekutia wasiwasi? Hujaoga vizuri ukashiriki ibada,
Hujaoga vizuri ukashiriki ibada.
umeshajua baadaye itakuwa na mtihani kwamba hakuna ibada ambayo inasaliwa na yeye ni mujibu na janaba. Lakini kuhusu malipo anajua Mungu kumlipa mja wake. Hatuwezi kusema kwamba haujalipwa hiyo, kwa sababu walipaji sio sisi. Ndio ile ya kumwambia mwenzako, wewe unaswali, wewe unafunga, uende kuswali, una kazi bure wewe. Kwani hii saumu kazi bure? Wewe ndio unalipa, analipa Allah. Wewe mshawishi tu kwamba ukifunga nenda na msikitini kaswali, usimwambie unafanya kazi bure, kwa sababu mlipaji si wewe. Kwa hiyo upande wa kulipa Allah ni mwenyewe, lakini je, uharibifu wa hii swala, uharibifu umepatikana, swala itakuwa hairuhusiwi kwenye ibada, kwa sababu ibada zimesaliwa na janaba. Habari ya malipo anajua Allah, anamlipaje mja wake huyu kwa kuteleza au kwa kusahau au kwa kusudi, kwa hilo jambo ambalo limepata.
Naam. Katika hii ya mwisho, nyumbani kwako unaswali sunna miaka mingapi Mungu alikuwa unamaliza sunna. Watu wanasema kwamba unatakiwa ukapigie nyumbani kwako uombe Mungu au sio kwamba
Omba Mungu ndani tu, kutoka nje kufanyaje? Kama kuna sababu kinachokutoa ndani ukaombe dua nje nini? Lazima huyo aliyesema pia tumuulize bana, sawa, unaniambia Lailatul Qadr mimi nitoke nje, swala nisalie ndani, lakini dua nikaombe nje, si ndivyo? Swala na swali ndani, dua naombea nje. Sielewi vizuri kwamba swala hii imekubaliwa chumbani kwangu, lakini dua yake inakubaliwa kule nje ya geti. Labda alisema tu kwa kukupa wewe ushawishi tu, lakini mahala popote dua inakubaliwa. Ukiwa ndani utaomba dua. Kwa hiyo Lailatul Qadr haiingii ndani, itakuwa hoja nyingine, inaishia kwenye geti. Itakuwa hoja nyingine hiyo kwamba Lailatul Qadr bana, kumbe inaishia kwenye geti. Basi itabidi na nyinyi mnaoswali ndani pia mtoke muifate huko kwa nje. Itakuta hoja nyingine kwamba sasa kama inapatikana nje, mbona sisi tumeswali ndani? Basi tukatandika ni mikeka nje bwana, swali nje. Ndio nikasema hivi, omba dua popote pale uliposwali, nyumbani soma dua, ndani soma dua. Wataka kutoka nje mwenyewe katika mazingira ya kutembelea nyumba yako, angalia usalama wako. Kama ni mapema unaweza kupita nje. Unaweza mwingine ana mazoea, anajizunguka nyumba yake huko anasoma dua. Haya ni mazoea ya Muislamu. Kwa hiyo katika eneo lake habughudhiwi na mtu, kapenda mwenyewe atoke na mtindo huo kwamba akizunguka nyumba yake huko kanyanyua mikono anaomba Allah. Sawa, sije kafanya kwa nyumba ya kupanga tu na kwa mtihani mwingine kwamba unaona sasa siwaambia wachawi ya mchana kwamba saa 8 sasa hivi wamenyanyua mikono hapo wazunguka nyumba yangu, nataka nini? Nataka nife nini? Huo ni mtihani mwingine. Fanya katika mazingira ambayo unaona haya ni mazingira salama kwako, kwa familia yako, katika maisha yako. Lakini mazingira ambayo yataleta utata yaache haya, yataleta tashwishi mbaya na tashbihi mbaya. Sawa.
Ni saa 8.
Bwana anasema kweli.
Haya, malizia moja.
Moja kutoa maelezo kwa ubora ili kukuza maisha, ikiwezekana upunguze ukaribu na mkeo, upunguze ukaribu na mkeo kwa maana ya kufanya tendo.
Upunguze
Je, ni sahihi? Pia kwenye swala la dalili, je, kwenye dalili za usiku
nini? Alama.
maji ya bahari kutokuwa na chumvi, je, ni moja ya hizo alama?
Kwanza huko kupunguza ukaribu na mke yaonyesha kwamba Mtume ndiye alipofanya hivyo, alikuwa akiwaamsha wake zake na kuhamia msikitini. Sasa kuna hoja ya kujiuliza tu hapa, kabla hajawaamsha alikuwa hana ukaribu nao? Itakuwepo hoja hiyo. Kupunguza ukaribu kwa maana kwamba wewe ushughulike sana na ibada katika huu usiku, lakini haujaambiwa kwamba ukifanya ukaribu na mkeo utakuwa umeharibu ule usiku. Hapana, waweza kuwa uko karibu na mkeo na ule usiku ukautumia vizuri. Si baada ya mambo ya ukaribu na mkeo kisha sienda kujitengeneza na kuwa safi na ingia katika ibada. Hayo yote yanawezekana. Sasa mke anakuhitaji na ule ni usiku, alafu umwambie mimi niko kwenye ibada bwana, itakuwaje bwana? Ibada mimi usiniguse, hizi kumi za mwisho usiniguse. Watafuta ugomvi mwingine. Na tunafuta fikira zingine. Kwa nini hutaki kuguswa katika kumi la mwisho? Kuna jambo lako wewe. Kwa hiyo ukiishi katika maisha ambayo yanajulikana kwamba ni mtu wa ibada, huna makandokando, ishi na mke vizuri. Sababu mke mpaka kufikia kusema na hayo utakuwa na mambo mengine mtungu mzima, hueleweki yani. Lakini cha msingi waweza kuwa karibu na mkeo na ukamaliza mambo yale ukajishughulisha na ibada, ukapata sehemu ndogo, kwa sababu ile pia ni ibada, ile pia ni ibada. Ndio maana ukishiriki ibada ile unalipwa thawabu, na ndio maana ibada ile ukiiweka kwenye haramu unapata dhambi, ukiweka kwenye haramu unapata dhambi, ukiweka katika halali unapata thawabu. Kwa hiyo unaweza kuwa unapata thawabu za huku na thawabu za usiku. Ni wewe mwenyewe kuupangilia ule muda wako, na ukiangalia kama una nguvu na nashati nzuri, unafanya mambo yote. Hilo swali la pili kwamba maji ya bahari yatakuwa hayana chumvi, sijui kwamba hayana chumvi yatakuwa ya baridi, lakini katika hizi alama hapa sikuziona ambazo Mtume aliuliza. Itabidi tufanye utafiti basi, kila siku tukienda baharini tukachome yale maji tuyaonje mpaka ili kumi lote la mwisho limalizike. Sasa itakuwa ni kazi, maana hujui ni muda gani. Inabidi tukae hapo baharini kuanzia magharibi waonja maji mpaka alfajiri, kesho pia magharibi waonja maji mpaka alfajiri. Lakini ni maneno ambayo mengi yanasema katika usiku wa Lailatul Qadr, ambayo unakuta mwingine hayana ule uthibitisho wa kutosha. Ni maneno ambayo tunazungumza, huwezi kumkataza mtu kuzungumza, anazungumza atakavyo. Lakini sidhani katika hizi alama ambazo zimetajwa hapa na Mtume, alama kwamba maji ya bahari kuwa hayana chumvi haipo. Tumalizie.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza Sheikh Issa, katika usiku wa Lailatul Qadr, kutana na ahadi yako na kipindi cha Lailatul Qadr imefika, malipo yako nini?
Hivi
Imelipwa vipi? Nakutana na mke wangu katika kipindi cha Lailatul Qadr, malipo yako yanakuwa katika ibada.
ibada hiyo umefanya miaka 83 na miezi 4.
Allahu Akbar.
Ibada hiyo miaka 83 na miezi 4 ambayo ukiangalia katika ruti za kawaida huwezi kufikia huko. Sasa hatujui tu Mungu analipa thawabu kiasi gani kwenye ile jambo. Kama atakuwa analipa thawabu 50, basi wewe una 50 50 miaka 83 na miezi 4. Hatujui ni kiwango gani. Inshallah tufunge dua na tumuombe Allah Subhanahu wa ta'ala atupe pesi. Na meza hii inakaribisha maoni na ushauri, sababu tuko watu wengi na fikra mbalimbali na bado tunaendelea nayo, hata kwa kuandika pia. Jamani, boresheni sehemu fulani, sehemu fulani haijakaa sawa.
Anapokea maoni, mimi napokea maoni kwa sababu ya kuboresha hili jambo letu sote. Tuboreshe mapungufu pia, kuna mapungufu moja mbili tatu, haya ondoeni, haya rekebisheni. Haya yote ni katika kujenga, hakuna aliyekuwa mkamilifu. Ama bana, kipindi cha maswali hakijakaa vizuri, au kipindi cha uwasilishaji hakijakaa vizuri, yote haya ni maoni. Kwa sisi tutakuwa tunapokea maoni, tunayaandika, alafu tunayapitia.
Baada ya Ramadhani ili ikitaka kuendelea.
Tumeyachukua